Mtazamaji, katika matangazo yetu ya saa 3 tarehe 29 mwezi Septemba mwaka huu tulitoa matangazo ya kesi inayoendelea katika mahakama ya Machakos. Mahakama hiyo ilikuwa imesitisha kupigwa marufuku kwa seneta mteule Gloria Orwoba bungeni, huku ikimruhusu seneta huyo kumshtaki spika wa seneti, karani wa bunge hilo na kamati ya mamlaka katika seneti. Matangazo yetu pia yaliangazia jinsi kamati hiyo ya mamlaka ya seneti ilivyowafikia uamuzi wa kumpiga marufuku bungeni seneta Orwoba, na kwa misingi hiyo basi tukataja kwamba seneta huyo alikuwa amemwelekezea madai fulani karani wa bunge la seneti Jeremiah Nyegenye bila kuchapisha ufafanuzi kwamba kamati hiyo ya seneti ilikuwa imechunguza madai hayo na kubaini kuwa hayakuwa na ushahidi, bali na kwamba seneti pamoja na kamati hiyo walikubaliana kuhusu kisa hicho na kuamua kumpiga marufuku kwa muda seneta Orwoba katika bunge. Kwa sababu hiyo ni samahani kwa karani wa seneti Jeremiah Nyegenye, familia yake na marafiki zake kwa taarifa hiyo ya kudhalilisha na kadhalika kwa madhara yote ambayo huenda amesababishiwa na tangazo hilo.